Lengo kubwa ni kuwaonyesha wenzetu uwezo wa kampuni za hapa nyumbani, na lengo kubwa la ujumbe huu ni kukuza biashara kati ya Tanzania na Oman. Huwezi kukuza biashara kama hakuna usafiri wa uhakika. PMM wametuonyesha kwamba wana meli tatu ambazo ziko tayari kutumika katika kukuza biashara baina ya Tanzania na Oman kwa kusafirisha bidhaa mbalimbali kutoka Tanzania kwenda Oman na kutoka Oman kuja Tanzania. Kwa hiyo PMM itakuwa ni kiungo muhimu katika kuunga mkono jitihada za serikali za kukuza biashara kati ya Tanzania na Oman.
Yapi matarajio?
Matarajio ni kukua kwa biashara kati ya nchi zetu mbili kutokana na kupatikana kwa usafiri wa uhakika ambao utapeleka bidhaa zetu nchini Oman na kuleta bidhaa za Oman hapa nchini Tanzania.
Saidia kukuza uchumi wetu kwa sababu tutaweza kusafirisha bidhaa zinazozalishwa hapa Tanzania kama nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe, chumvi, wanahitaji na mboga na maua kwenda kwao Oman. Kwa hiyo sisi kama wasafirishaji tunaona ni fursa kubwa, itakuza uchumi na GDP ya taifa kwa sababu tutakuwa tunawapelekea container nyingi kwa meli yetu na kwa kupeleka product za Tanzania, na tutapakia product za Oman kuja huku kama vile sulfur ambayo inahitajika katika migodi sana, fuel oil, jet oil. Tutaleta pia na bidhaa zingine za vifaa vya ujenzi na kama hivyo ambavyo vinahitajika Tanzania. Tunafurahia hii hapa ujumbe huu chini ya uongozi wa rais yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, uchumi unakuwa mkubwa sana Tanzania kwa sasa. Tuna fursa nyingi kwa sababu tunafanya biashara aina tofauti tofauti. Kwa hiyo wafanyabiashara wengine wanaweza kuja hapa tukajiunga pamoja kwa ujenzi wa bandari kavu, kilimo, utengenezaji wa mashine ambazo haziko hapa kama lifti ambao wamenipatia nani hapa kadi zao, na kufungua viwanda kama vya maji, viwanda vya madawa ya hospitali na vifaa vya hospitali pia.
Ports, what they have it here, which is also could be connected to our ports, Oman ports. Oman also, it's the gate to the GCC, which is we find there's a potentials between two sides. As well, the resources what we found here, it's also is need in our market. As well, we have some materials from Oman. We've also a chance to provide it to Tanzania. During those 5 days, we found there's a huge could be potentials between us and them, and I mean the Tanzanians, and we believe it will be work, inshallah. Both also governments, Oman governments and Tanzania, they have good agreements and MOUs they signed.